Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar inatangaza bei za bidhaa zote za mafuta kwa mwezi Juni zitakazoanza kutumika rasmi kuanzia kesho siku ya Ijumaa tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2023. Ndugu waandishi wa habari, bei rasmi kwa mwezi Juni mwaka 2022 zitakuwa kama ifuatavyo, mwaka 2023 zitakuwa kama ifuatavyo. Kwa upande wa petroli 2730, kwa upande wa dizeli itakuwa 2800, kwa upande wa mafuta ya taa itabaki 2921 na kwa upande wa mafuta ya ndege itakuwa shilingi 2345. Sababu za mabadiliko haya, mwanzo tulitaja vigezo tunavyotumia, lakini sababu hasa za mabadiliko haya ni kwanza, mabadiliko ya bei katika soko la dunia, lakini jingine ni thamani ya shilingi ya Kitanzania kwa dola za Kimarekani, halikadhalika serikali kuendelea kufidia hasa katika mafuta ya dizeli kwa sababu yanatumika sana na ni tegemezi zaidi katika harakati za kiuchumi za Zanzibar. Napenda kuwasisitiza wananchi, kwanza, kununua mafuta katika vituo halali vya mafuta; pili, kudai risiti za kielektroniki kila wanapofanya hivyo. Hivi karibuni tulipokea changamoto, tunapokea mara kwa mara, lakini hii nadhani jana tulipokea changamoto. Kuna wenzetu wengi wanasema wameweka mafuta katika kituo fulani na wanaona kama kuna hitilafu kwenye mafuta walioweka, lakini cha kushangaza hawana uthibitisho, hawana risiti za kielektroniki. Sasa kwa kweli, kwa mamlaka tumechukua juhudi za kwenda kuyaangalia na vitu kama hivyo mafuta yale, ili kama yana athari tuweze kuchukua hatua, lakini kwa mwananchi yule inakuwa ni vigumu kuweza kufidiwa au kuweza kupata haki yake kwa sababu hana uthibitisho wa kuwa kweli amenunua mafuta katika kituo husika.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.